Muone, wengine ni wajane, wengine ni yatima, matatizo ya ndoa Baba watembelee. Mahali hapa kuna watu wana shida, wanaogopa kusema, lakini hata hivyo ninakuomba, oh, ninakuomba Baba uwatembelee. Baba Mungu wa mbinguni, tutembelee leo kama ulivyotembelea Paulo Sila gerezani Baba.
Mungu amekupa kitambaa cha uaminifu. Wokovu aliyekutenda uko katika moyo kwamba usitoke nje. Lakini ndani ya Yesu kuna amani. Ndani ya Yesu kuna kwa dirisha.
Awe na kitu chake cha kutoa. Nataka hiyo atoe kitu alicho nacho, vile Biblia inasema. Yesu atukuzwe.
Asante mama tunapomaliza. Alafu tuweze tena tabia zetu. Viongozi mmewekwa pale mtoe vipawa na dhabihu. Na ukiona mama Sila amekaa chini, muulize unafanya nini? Wewe ni kiongozi kweli? Uliza wewe ni kiongozi.
Kwa katika mambo ya uchaguzi katika nchi hii, uchaguzi umeendelea na uchaguzi ulikamilika, na nashukuru Mungu kwa wanasiasa kuheshimu yale maadili ambayo sheria zetu za nchi hii inataka ifanywe. Uamuzi wa kupeleka kesi katika koti ni wajibu wa wale wanaolalamika ili ukweli uweze kupatikana. Na ndio naomba Wakristo na Wakenya sisi tutulie, tungojee uamuzi wa mahakama, tungojee msimamo wa mahakama kwa ile kesi ambayo imewekwa mbele ya mahakama, na kama kuna jambo lolote mahakama kuu itasema, basi ndio itakuwa msimamo wetu kama wananchi wa Kenya. Kwa hiyo ni ombi langu kwenu wamama, wachungaji wote katika nchi hii, tubaki tukiomba na tupee ruhusa mahakama ifanye kazi yake. Watu wasiendelee kuongelea mambo yale ambayo yako mbele ya mahakama, ni hatia. Tuache jaji mkuu mheshimiwa wetu Maraga apambane na kesi hiyo ndani ya mahakama, basi atoe uamuzi ule ambao utatosheleza haki ya wapiga kura na itakuwa ni jambo ambalo ni mzuri. Viongozi wanaoingia katika maofisi, magavanas wamepewa katika counties mbalimbali, wasiingie tu kwa ofisi na kuanza kufutafuta watu kazi, sababu hawa watu mnafuta kazi, itafika tena wakati mtawataka. Msiwafute kazi, bali tuishi kwa kurekebishana. Hiyo ndio mtindo mzuri wa wanadamu, sababu si rahisi kupata yule unayetaka mkamilifu, lakini tukiishi kwa kusameheana na kuombeana na kurekebishana, basi utakuta ya kwamba nchi na serikali za kaunti.
Uchaguzi, tulikuwa na uchaguzi. Na sisi watu ambao tuko tunajua uchaguzi ni competition ya ideas tu. Alafu zile ideas ambazo zinafaulu, wale watu ndio wanafanya nini? Wanaongoza. Na sisi kama viongozi wapya kwa county hatuna shida. Reverend Akaranga tulikuwa na yeye wakati tulikuwa tunapewa hizo instruments of power huko Ikidundu. Tukashikana mkono. Mumbuli alikuwa shere. Tukashikana mkono vizuri, tukacheka. Hata jana nilikuwa na yeye Mumias. Tumeambia yeye ataendelea kuwa patron wa Vihiga United Football Club. Tunaendelea vizuri. Au nyinyi watu wa chini msipigane. Hakuna kitu, there is peaceful in Vihiga. Ninafurahi Mungu ametupitisha kwa hayo yote.